Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, na kukaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha nasaha za leo. Nasaha zetu za leo ni kama ifuatavyo: la tataghayyar liirdai nnas, yani usibadilike kwa sababu ya kuwaridhisha watu. Wala tatalawan linaili ijabi, wala usiwe mutalawin, mwenye kugeuka geuka kwa ajili eti upate kuwapendekeza watu. Wala tatabaddal bisababi fashal, wala usibadilike kwa sababu eti umeshindwa na jambo fulani. Mtu Muislamu au mtu ambaye yuko makini habadilishwi na vitu hivyo. Kwanza usibadilishe yale uliyoyapanga kwa sababu ya kuwaridhisha watu, ni jambo la kwanza. Na vile vile usiwe mutalawin. Yani mutalawin ni mtu ambaye leo amekujia kwa sura hii, kesho kaja kwa sura hii, lakini lengo ni kuwapendezesha watu, aonekane yeye ni mtu mzuri. Usiishi katika maisha hayo. Hayo si maisha mazuri, atakuwa ni maisha ya kinafiki, kwamba kila mtu umfanya ni mtu wako, uko naye karibu hivi, kumbe una malengo yako. Usiwe hivyo, usiishi katika maisha hayo. Na vile vile wala usibadilike kwa sababu kwamba hapa mimi nimefeli, nimeshindwa na hili. La, wala tatakabbar bisababi najah, wala usiwe na kibri kwa sababu ya kufaulu. Kuna mtu mwingine akiwa amekosa jambo, basi huwa amekata tamaa kabisa kwamba mimi nimeshindwa. Na mwingine anakuwa na kibri kwa sababu amefaulu katika jambo. Kwa maana maisha hayaendi katika hali hiyo. Usibadilike kwa sababu ya kuwaridhisha watu, wala usiwe mutalawin, leo uko hivi, kesho uko hivi. Wale watu wa lugha yetu sisi ya Kidigo sema usiwe petu na garu, yani manake leo uko hivi, kesho uko hivi, bali kuwa ni mtu ambaye uko sawa, uliotulia katika msimamo wa jambo unalolitenda, na wala usikate tamaa, usishindwe pale ambapo unapokuwa labda kuna jambo umelikosa, umekuwa na jambo umeliendea kwa basi, na wala usiwe na kibri kwa sababu ya kufaulu. Wengi wameingia katika matatizo na watu kuonekana mbaya kwa sababu ya kibri alichokuwa nacho baada ya kwamba amefaulu, ima amepata mali, amepata cheo, basi huwa amegeuka katika hali aliyokuwa nayo. Yeye alikuwa katika hali, mfano mtu mzuri, anakaa na watu vijiweni, anazungumza na watu misikitini, lakini baada ya kuwa amebadilika, Mwenyezi Mungu kampa kipato, basi tayari wale marafiki wote hawafai, yeye yuko peke yake, anaangalia mtu anayefanana na yeye. Amekuwa na kibri, akikuona hataki kuongea na wewe, kama ana gari atakufungia vioo ili usimuone tu. Nini? Ni ujbu ya mali ambayo tayari aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu yangu, usibadilike kwa sababu ya watu, usibadilike wala usiwe mutalawin, utaonekana ni mnafiki. Lakini pia usibadilishe msimamo wako na hali yako kwa sababu umeshindwa, kwamba mi basi tena. Kwa maana la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah hata siku moja. Mwenyezi Mungu anawaruzuku watu wote. Lakini pia la tatakabbar, usiwe na kibri bisababi najah, kwa sababu ya kufaulu, kwamba wewe tayari nimeshafaulu bwana, ni elimu yangu, ni ujanja wangu nilokuwa nao ndio umenifikisha hapa nilipo. Huo si ujanja, bali utakuwa ni upumbavu katika maisha ambayo unayoishi ndugu yangu katika ulimwengu huo. Hizi ni nasaha zetu za leo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.